Mkurugenzi wa Taawun Diaspora, umma huu uko tayari kukusikiliza kwa neno fupi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Alhaji Shehe Hashim Kamgunda ambaye ni mwenyekiti wa Taawun Taifa na Afrika na mteule wa Mufti, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa BAKWATA, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa Maulana Mbaraka, waheshimiwa viongozi mashehe wetu wa dini, waheshimiwa viongozi na wahusika wa UMWAKIKA na mashekhat, maukti wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa niseme neno kuhusu Taawun, lakini naona kama Mwalimu Juma ambaye ni mwenyekiti wa wilaya amezungumza kwa kifupi, lakini ndio hayo makubwa. Taasisi yetu ni ya kimataifa ambayo makao yake makuu yako London, na hapa kwa Tanzania pia tuna makao makuu Dar es Salaam na hapa Kagera. Kama mnavyoelewa au msivyoelewa, misaada yetu haina kikomo na huwa tunajitahidi tusijifunge sana. Tunasaidia wanawake, wajane au ambao hawana uwezo, tunasaidia ujasiriamali, tunasaidia watoto ambao wanaenda shule wanakosa school fees, tunasaidia wagonjwa ambao hawana bima, ambao wakikosa matibabu wanaweza wakafa. Tunasaidia kuhusu kilimo, kuhusu sasa hivi tunaisaidia serikali kwa wito wa Mama Samia kusaidia watu kuacha kutumia mikaa ambayo inahatarisha afya zao. Kwa hiyo tunawasaidia kuwapa mambo ya gesi na kuwajengea sehemu za kupikia ambazo ni salama. Zaidi ya hayo, ni chukue nafasi hii kuwapongeza wa kina mama wa UMWAKIKA. Mimi wananiambia kwamba mimi ni mmoja wao wa walezi, lakini hilo neno linanisumbua, itabidi nichukue siku nzima kulikariri. UMWAKIKA wamekuwa ni wajasiri, ni watu ambao na mimi wananipa moyo. Kwa kizungu tunasema wanani inspire, kwa sababu hawakati tamaa. Tangia nilivyowaona, kuna wakati unaona kabisa kama wameelemewa, lakini wamekuwa ni wajasiri kiasi kwamba huwezi ukaamini kwamba mwaka ujao nitawaona, lakini hawakati tamaa. Kwa hiyo kwa hilo linanifurahisha sana, na ndio maana kila nikizunguka waga najikuta na narudi kwao kujaribu kusaidiana nao. Nafurahi kwamba umati huu nikiangalia wengi ni wanawake. Mara nyingi tukienda kwenye maulidi au sehemu za mihadhara, wengi waga ni wanaume, lakini hii inaonyesha kwamba na sisi wanawake tunapata mwamko na kweli tunaweza. Tukichukua mfano wa rais wetu, tukichukua mfano wa mkuu wetu wa mkoa, tukichukua mfano hata kama mimi ni mtu mdogo, lakini ile moyo wa kutaka kusaidia pale ambapo unapoona kuna tatizo, ndio kitu ambacho kama mimi binafsi kinanipa msukumo. Na nikiona wanawake wenzangu mmeacha shughuli zenu na mnaacha majukumu yenu, mnajaribu kubadilisha maisha yenu na maisha ya walio wengi, ni kitu ambacho kinanipa faraja zaidi na kunipa nguvu ya kuweza kusaidiana. Kagera ni mkoa wangu, Tanzania ni nchi yangu. Kwa hiyo pote ninapozunguka, pamoja na kwamba matatizo yanapokuwepo tunakuwepo, lakini mara nyingi huwaga sisahau nyumbani. Zaidi ya kuwatakia mafanikio, nguvu, Kuendeleza ujasiri kusudi jambo lenu la kituo cha afya liweze kukamilika na tuweze kuanza kutoa huduma. Niwatakie kila la heri. Mimi nipo, namba zangu mnazo, kila nilipo mnapaelewa. Msipoweza kunipata, mwenyekiti wenu wa kitaifa yupo na nyie, ni mwenzenu mzaliwa na mkuaji wa hapa. Kwa hiyo mnaelewa wapi muweze kutupata pale mnapokuwa mmebanwa. Kwa kifupi ni kwamba tuko pamoja, kazi iendelee. Kwa hayo machache nawatakia kila la heri. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa, ila nimeona niongeze neno kwamba wakati tunaandaa kuvileta vitanda kuwapa wakina mama hawa, tulipewa onyo kwamba tusubiri kwanza hospitali ifanye kazi ndio tuwape. Uoga wa wale waliokuwa wanatuonya walisema kwamba kuna tabia ya watu kupata vitu kama hivi na kuviuza au kutoviwekea maanani vikaibiwa. Lakini sisi kwa imani na tulionayo kwa hawa kina mama na jinsi walivyoonyesha moyo wa kuweza kuendeleza hilo jambo, tuna imani wataweza kuvitunza. Vitanda hivi ni vya thamani kwa sababu kule vilikotoka thamani yake ukilinganisha kitanda kimoja ni milioni 8. Na hapo hujakiwekea usafirishaji kwenye meli na hujakiwekea kuweza kukikomboa bandarini. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba hapa tuna thamani ya kiasi gani. Kwa hiyo nawaombeni muviweke sehemu ambayo mnaweka vitu vya thamani. Tusije siku ya siku tukaambiwa oh, viliibiwa. Bahati nzuri tuna mashahidi wengi hapa, mkiwepo nyie na wakina mama wote na mashehe wetu wote na viongozi walioacha muda wao kuja kutusimamia. Kwa hiyo nawaomba muviweke kama dhahabu. Hii ni mwanzo mzuri. Hospitali ikiwa na kitanda kimoja ni kitu ambacho kinaipa hospitali umuhimu. Sasa sio kitu cha kufanyia mchezo, sio kitu cha kuweza kuacha tu kikakaa bila nani. Vinginevyo kama wote walivyosema, tuwatakie kila la heri na tuko pamoja.